Kwa upande wa Simba nafikiri ni wachezaji wenyewe, namna ambavyo watauchukulia huu mchezo, kuanzia kujali upambanaji wao uwanjani, kuwa professional zaidi, maelewano baina ya mchezaji na mchezaji yanatakiwa kuwepo pale kwenye maeneo yote, kuanzia eneo la ulinzi, eneo la katikati mpaka eneo la mbele kule. Bila ya maelewano mazuri hakuna namna yote ambavyo timu inaweza ikafanikisha chochote uwanjani, na ndio maana hizi zinaitwa timu, sio mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo mnategemeana wote ili kufanikisha jambo fulani, na maelewano kwa kiasi fulani kwenye kikosi cha Simba yamekuwa machache sana, na ni kwenye maeneo yote, kuanzia kwenye eneo la ulinzi, na ndio maana kwenye mechi ambazo Simba wanacheza ni nadra sana kuona mpinzani hawampatii labda mpinzani wao sababu ya mara kwa mara ya kuadhibiwa wao Simba, na ndio maana Dennis ukiwa unamsikia anavyoongea, yani ana ule uhakika kwamba sisi nafasi tutapata, kwa ajili anajua madhaifu ambayo wamekuwa nayo Simba.
Yeah.
Simba muda wote huwa wana hiyo tabia ya kumwachia mpinzani wake mianya ya wao kuadhibiwa. Ukiangalia hata kwenye mechi ya Dodoma hazikupita hata dakika 10. Dodoma kuna nafasi kama mbili walizipata. Kwenye mechi ya Kagera kuna nafasi ambazo walipata. Kwenye mechi ya Azam first half walipata chance kama 4, wao wenyewe tu hawakuzitumia. Hata kwenye mechi ya Mtibwa ile, Mtibwa first half ndani ya dakika 10 tu kuna kona ambayo aliipiga, hakuna defender yoyote ambaye alikuwa anazuia ile tukio la kona mpaka Tiote akaenda kupiga ule mpira ukaenda kugonga post. Sasa imagine kwa kimo cha Tiote, mchezaji mfupi kabisa, naenda kuwin mpira hewani. Kwa hiyo Simba wana hiyo tabia ya kuacha mianya ambayo wapinzani huwa wanaipata mara kwa mara. Ndio maana Dennis amekuwa na huo uhakika kwamba sisi leo nafasi tutapata tu. Je, watazitumia ama hawatazitumia? Swali hapo ndio ambapo litakuja. Lakini ukiangalia kwa wachezaji mmoja mmoja unaona kwamba Geita kama wanakuwa serious, mchezaji mmoja mmoja wa kufanya kitu wanao, manake wanaye yule Edmund John, kijana mdogo bado, hata timu kama haipo vizuri lazima yeye binafsi yake atakuwa na ile desire, na hususan kwenye hizi mechi kubwa kuonyesha kitu, at least ikitokea hata timu labda inashuka ama inakuwa vyovyote, yeye anashawishi namna gani kubaki kwenye ligi kwenye timu ambayo ni imara zaidi. Kwa hiyo Edmund John hadi kuwa anajumuishwa kwenye national team kwa vipindi vilivyopita havikuwa kwa bahati mbaya, ni kwa ajili ya talent ambayo alikuwepo nayo. Yule Valentino Mashaka ambaye season iliyopita alikuwa Ruvu Shooting, kijana mzuri sana. Transfer yake ndani ya Geita haikuwa rahisi, kuna baadhi ya timu nyingi sana ambazo zilikuwa zinamhitaji. Tariq Seif yule ana tabia ya kuibuka kwenye mechi kubwa. Kwenye mechi dhidi ya Azam Chamanzi pale alifunga bonge moja la goli. Kwa hiyo ukitaja hivi mchezaji mmoja mmoja Geita kwenye eneo lao la mbele, wanao wao watu ambao kwenye mechi kubwa wanaweza waka step up na wakafanya vitu vitokee. Na bahati mbaya zaidi kwa Simba kwenye mechi ya leo wanaweza wakamkosa Fred Michael ambaye watu walikuwa wanamchukulia kiwepesi wepesi, lakini kwenye mechi za karibuni yeye ndo ameibuka kama muokozi hivi kiasi fulani kwa ajili
Taja Fred Michael kama watu wasema huyu nani huyu? Taja ile yenyewe ile.
Fred Michael Koblat.
Hiyo sasa.
Kwenye ile mechi na Dodoma aliumia, hakumaliza ile mechi na hakupata training session zozote kuanzia pale. Kwa hiyo ni ngumu sana leo kumuona akishuka uwanjani. Kwa hiyo anaweza itabidi mwalimu angalie utaratibu.
Si unatoa chuma wanaweka chuma.
Hawana, kwani hivi Chama vipi? Adhabu yake si imeisha?
Chama lakini alikuwa injury.
Hajarejea.
Wewe ndio una taarifa za Chama, Tanzania nzima inajua. Bwana Hans Rafael amerudi akusafiri, yupo Bongo sio?
Za transfer. Za transfer, za transfer.
Yuko Bongo.
Yuko Bongo ndio.
Basi sawa, tukirudi utatupa vizuri zaidi yuko maeneo gani, anaendeleaje.
Lakini kwa hiyo alikuwa na injury pia Chama.
Ya kweli kweli sio?
Kwa namsikiliza jana Ahmed alikuwa anasema Chama ana injury ndo kwanza amerudi, kwa hiyo sidhani kama anaweza akawa kwenye akatumika ama vyovyote itavyokuwa, lakini Ahmed Ali huyo alikuwa na injury.
Basi sawa. Ahmed huyu huyu. Huyu huyu anakuambia ana injury. Basi sawa. Hakuna tabu.
Kwa hiyo nikifikiria eneo la mbele kule Simba bila ya Freddy kidogo unapata mashaka kwa ajili Freddy hata kama kuna magoli anakosa, at least kuna hayo mengine anafunga.
Ya, kweli.
Yaani ukiacha na idadi yake ya magoli, Lakini kuna ile hali ya kwamba muda wote akiwa uwanjani hivi sasa anawaweka under pressure masenta back wa timu pinzani kwa ajili ana run sana kwenye channels, ana nguvu, kwa anawa keep busy wale, at least hawa kina Balua labda kina Chasambi nao wanapata mianya na wao ya kuweza kumshambulia mpinzani.
Yeah.
Sasa bila ya mtu yule ambaye anawa keep busy wale washambuliaji walinzi wa timu pinzani, unaanza sasa kufikiria ile kazi ambayo Fred anaifanya ni mchezaji gani mwingine ambaye ataweza akaifanya at least timu kule mbele nayo ika operate kwa ufanisi mzuri.
Ataifanya nani?
Kwa hiyo Geita ni wao wenyewe tu, lakini kama wanakuwa na mpango mzuri, hakuna nyakati nzuri sana ambazo timu za madaraja kama Geita zinaweza zikafanya kitu mbele ya Simba kama nyakati hizi.
Ila Nasri unamjua mguu.